Habari za asubuhi ndugu wanahabari, karibuni na shukuru kwa kuitikia wito. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma NCCR Mageuzi Taifa. Ndugu wanahabari, tuwashukuru kwa kuitikia wito wetu, na kwa msingi huo huo mtusaidie kwa nafasi yenu kubwa mlionayo katika taifa letu kuufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu ndani na nje ya nchi na dunia kwa ujumla. Ndugu wanahabari, sehemu yoyote katika jamii mkiweka utaratibu na msipoufuata ni vurugu. Mkiweka utaratibu na msipoufuata ni vurugu, ni fujo na ni mkanganyiko mkubwa katika jamii. Na pengine jamii ya watu weledi itawaona hamna maarifa ya kujiongoza wenyewe na pengine kuongozwa ama kinyume chake. Ndugu wanahabari, Tanzania ni nchi huru, ni nchi yenye muunganiko, umoja, na ndio maana ikaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ina katiba yake na misingi yake ya kiuongozi ipo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameapa kuilinda katiba, kuihifadhi na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa msingi huo sio rais wala kiongozi yoyote aliyopo juu ya katiba. Narudia, sio rais wala kiongozi yoyote aliyopo juu ya katiba. Ndugu wanahabari, katika wimbo wetu wa taifa kuna nguzo kuu tatu: hekima, umoja na amani. Hekima, umoja na amani. Hizi ni nguzo kuu zinazotuongoza kama taifa, na hapa nitazungumzia kidogo kongamano la kisiasa lililofanyika Dodoma. Kongamano la kisiasa lililofanyika Dodoma ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Rais. Ni rai yetu kwamba kongamano hilo limekosa hekima, kongamano hilo limekosa umoja na kongamano hilo limekosa amani kama nguzo kuu ama nguzo mama inayotuongoza katika taifa letu. Na ndiyo maana baada ya kongamano hilo linaloendelea Dodoma, kuna vurugu kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake halikuwa kongamano la kuleta nchi pamoja. Kuna vurugu za chama kwa chama, kuna vurugu za mtu kwa mtu, kuna vurugu za dini kwa dini, kuna vurugu za Utanganyika na Uzanzibari, kuna vurugu za dola na raia. Nchi imechafuka ghafla. Nchi imekosa maadili ya kiuongozi. Nchi imekosa maadili ya kiuongozi. Taifa limepasuka zaidi. Na sisi vijana tunawauliza viongozi wa kiserikali na wa kisiasa, mnataka kutuachia taifa la aina gani? Mnatufundisha nini? Mnatuachia nini kiuongozi kama urithi katika taifa letu? Mpasuko mkubwa katika jamii ni mkubwa. Viongozi kwa viongozi wanashutumiana, viongozi wanasema uongo hadharani. Iko wapi hekima, umoja na amani kama nguzo katika taifa letu? Iko wapi? Ndugu wanahabari, Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba imetoa haki kwa vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa. Imetoa haki kwa vyama vya siasa, na haijasema vyama vya upinzani, imesema vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa. Huu ibara ya 18 kuna mwongozo wa vyama hivi kufanya shughuli zake. Katiba imeweka utaratibu mzuri kabisa wa kufanya shughuli zake, pamoja na mapungufu yake, pamoja na mapungufu yake. Na kama kuna mapungufu kwenye katiba hii, ni wajibu wa serikali kupeleka bungeni kwa watunga sheria, sio kongamano la kisiasa kufanya mabadiliko ya kisheria kwa mujibu wa katiba, sio kongamano la kisiasa kujadili katiba. Na hapa ni nukuu maneno ya Mheshimiwa Rais kwenye swala la kuheshimu sheria na kuheshimu katiba. Na nukuu, unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Maswali yangu kwa Mheshimiwa Rais. Maswali yangu kwa Mheshimiwa Rais. Kongamano la Dodoma limeheshimu sheria ama limevunja sheria? Kuwapa watu nafasi ya kujadili uhuru wao wa kikatiba. Yaani tumepewa haki ya kikatiba kwa mujibu wa katiba. Tuna sheria ya vyama vya siasa inayotusimamia. Tunaambiwa tujadili ni kwa kiwango gani tunaweza tukafanya shughuli zetu za kisiasa. Rais anasema unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa. Nimuulize Mheshimiwa Rais, yeye anaheshimu sheria? Kwa nini vyama vya upinzani havifanyi mikutano ya hadhara? Kwa nini vyama vya upinzani hata vikao vya ndani vinazuiliwa? Au ni heshima ipi ambayo Mheshimiwa Rais aliizungumzia kuhusu mustakabali wa sheria? Tumuulize Mheshimiwa Rais. Na sisi bado tunaendelea kujiuliza, hivi kama vijana katika taifa hili tutaachiwa taifa la aina gani? Na viongozi watakaokuwa wanazungumza kwa maneno lakini hawatendi kwa matendo yao, na viongozi watakaokuwa wanazungumza kwa utashi wao na sio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalipeleka wapi taifa letu? Mnataka kutuachia nchi ya aina gani? Na kwa msingi huo ndio maana sisi NCCR Mageuzi hatukuwa tayari kushiriki kongamano la kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kuvunja sheria na haki tulizopewa, sheria za vyama vya siasa kufanya shughuli zetu. Ndugu wanahabari, sisi NCCR Mageuzi tunaamini kwamba unapozungumzia muafaka au maridhiano, basi sheria inawekwa pembeni, na unapozungumzia sheria, maridhiano na muafaka vinakaa pembeni, kwa sababu sheria na maridhiano ni vitu viwili visivyochangamana. Narudia, sheria na maridhiano ni vitu viwili visivyochangamana. Kwa msingi huo tunamuomba Mheshimiwa Rais achague kimoja, ni kati ya maridhiano ama sheria, ili na sisi tujue ni wapi pa kusimamia. Mambo yote yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka jana hayatamalizwa kisheria, yatamalizwa kwa maridhiano, yatamalizwa kwa Kwa mazungumzo, yatamalizwa kwa majadiliano, sio kisheria. Tuna makovu, tuna vidonda, tuna ndugu zetu wameuawa, wamekatwa masikio, tuna ndugu zetu wametolewa macho, tuna ndugu zetu kule Pemba wamevunjwa miguu, ni vilema wa maisha. Kuyamaliza mambo haya kisheria haiwezekani. Tunapaswa kuponyana madonda kwa kuzungumza mezani. Mambo yaliyotokea mwaka jana yatamalizwa kwa mazungumzo. Ndugu wanahabari, nini kifanyike? Nini kifanyike? Kwa kuwa nchi imevimba chuki, chuki za yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, chuki za Uzanzibari na Utanganyika, chuki za udini, chuki za vijana wetu kukosa ajira, chuki za vijana wetu kukosa ajira, chuki za mafuta ya kupikia na petroli na dizeli kupanda juu, chuki za vifaa vya ujenzi kupanda, chuki za hali ngumu ya maisha. Na leo kila siku tunasikia watu wanajinyonga, watu wanajiua. Tumesikia juzi Geita, yule mama amenywesha watoto wake sumu na yeye amekunywa sumu ili afe kwa ugumu wa maisha. Chuki za wakulima kukosa pembejeo, chuki za umeme na maji vya mgao, chuki za majanga katika taifa letu, chuki za kisiasa kati ya vyama na vyama, kiongozi na kiongozi, na bado vyote havijapatiwa suluhu ya kudumu. Chuki za wafanyakazi kutokupandishwa vyeo, chuki za wafanyakazi kutokupandishwa mishahara. Yote haya hatuwezi kuyamaliza kwa kufanya kongamano.